Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update na hii ya leo bwana inamuhusu BABALEVO. Kitu ambacho amekifanya BABALEVO watu wengi sana wameona kabisa kwamba ni kama wivu. Umeona eh? Yani kitu ambacho amekifanya BABALEVO ni kama wivu. Katika update iliyopita nilikuletea kuhusiana na ujumbe wa BABALEVO kuhusiana na issue ya kwamba baada ya Diamond tu kuachia ngoma video ya wimbo wake wa Mapozi, ni kwamba BABALEVO akaja akacomment katika page ya NANDY akamwambia kwamba leo hautotoboa namba moja, yani muda si mrefu Diamond atamshusha NANDY kutoka pale trending namba moja, kwa sababu ngoma ya NANDY Da remix ambayo amefanya na Alikiba video yake ilikuwa inakimbiza namba moja on trending. So BABALEVO akaja kumkatisha tamaa hivyo NANDY. Lakini baada ya hapo ni kwamba leo tena ameweka tena posti nyingine ambapo ameandika kwamba bwana namba moja soon, alafu akaandika kwamba mwambie NANDY Usher ni Jmo aliyechangamka, alafu akaweka pale emoji za kucheka. Sasa kitu ambacho hapo ulikuwa labda ufahamu ni kwamba NANDY tunajua kabisa kwamba ameombwa kolabo ya wimbo huo huo, remix ya wimbo huo huo wa Da ambao amefanya na Alikiba, ni kwamba Usher Raymond naye pia anataka afanye remix ya wimbo huo, na ni kitu kikubwa kiukweli, kama nilivyozungumza katika video zilizopita kwamba ni jambo kubwa sana na ni kitu ambacho kinaonyesha matumaini mazito kwa mziki wa Bongo Flava kwamba unaanza kupata soko na unaanza kuwavutia wasanii wakubwa malejendari wa duniani. Umeona bwana? So ni kitu kizuri, lakini ndo hivyo tena kitu ambacho amekuja kukizungumza leo BABALEVO ni kama vile amemuonea wivu NANDY kuombwa kolabo na msanii mkubwa kama Usher, ambaye pia Usher ni role model wa Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri, Diamond kuna interview alishawahi kusemaga hilo swala. Sasa kitu ambacho tumekuja kukiona bwana hiki cha BABALEVO kuja kumwambia binti NANDY kuhusiana na vitu kama hivi, watu wengi sana wameona kama vile mwana ana wivu fulani hivi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu huyu ni Mtanzania mwenzetu na amefanya kitu kikubwa kimeonekana na ni kizuri, ilitakiwa tumsupport, lakini issue za kuja kumkandia zinakuwa kidogo hazijanyooka. So kuna mtu hapa amekuja, kuna page hapa zimeripoti. Kwa mfano hapa kuna page hapa wameandika kwamba Usher ni Jmo aliyechangamka. Hayo ni maneno ya B Level. Alafu akaendelea hapa kusema kwamba bwana, swala la Usher kumDM NANDY limemvuruga sana BABALEVO ambaye ni shabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz. BABALEVO amemkebehi NANDY kwa kolabo na Usher kwamba ni kitu cha kawaida, kwani Usher ni mkongwe kama alivyo Jmo hapa Tanzania. BABALEVO ameenda mbali zaidi na kumtikisa NANDY kuwa muda si mrefu ataondolewa trending namba moja na Diamond Platnumz kupitia wimbo wake wa Mapozi, ambapo mpaka sasa NANDY bado ameishikilia namba hiyo moja kupitia kolabo yake na Alikiba ya wimbo wa Da. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie una kipi ambacho unafikiria, weka maoni yako hapo katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.